Nisiombea wawili watatu, na leo tena nifanye hivi. Nipeni dakika 45 nifundishe. Wangapi wanataka nifundishe? Ambao wanapendaga ugali ya kuwahi, wanataka wale wale chakula mapema. Okay, kama unapenda nifundishe, Mungu akubariki. Naomba inamisha kichwa nimshukuru Mungu. Nifundishe dakika 2 alafu baadaye Mungu aongee na watu wawili au mtu mmoja. Baba, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Neema yako isimame kwa ajili yetu. Uwe nguvu yetu na ushindi kwangu katika jina la Yesu, amen. Sasa kila kitu kinanda ndo kipige. Sasa nimekuwa muda mrefu sijafundisha, hata Jumanne pia sikufundisha, Jumapili sikufundisha, na kuna vitu vya msingi natakiwa nivifundishe. Hebu chukua daftari yako. Barikiwe sana mzee wangu Vuvuzela. Sikukuona Jumapili ile, ndio maana sikufundisha. Haleluya. Okay, somo langu andika. Namba hiyo. Nimeshabariki watu. Ukiona mimi navaa hii, ukiona siku mimi navaa hii ujue kuna baraka. Na baadaye nikivaa tena ambaye atataka aje apokee baraka ya yeye binafsi ataipokea. Alafu we mama wa pale jirani nitakuombea. Mama leo nitakuombea leo. Mama ambaye yuko hapo amekaa karibu na Stella Nguye nitakuombea. Andika somo hili, unahitaji baraka na neema ili uweze kufanikisha maisha yako. Kinanda kiwe hivyo hivyo kwa chini. Unahitaji baraka na neema ili uweze kufanyikisha ama uweze kufanyikiwa kimaisha au kwa kila kitu ukifanyacho. Kanisa, kama haujafaulu kupata baraka kwenye maisha yako, bado haujafaulu kufanyikisha maisha yako imara. Kama haujafaulu kupata neema ya Mungu juu ya maisha yako, bado haujafaulu kuimarika ama kujiimarisha kimaisha. Katika vitu ambavyo kwa mtu yeyote ambaye yuko hai na anatafuta maisha, anataka aendelee zaidi kiuchumi, kwa kila sekta anayotaka, mtu huyo ni vyema sana atafute baraka za Mungu sana na neema yake iwe juu ya maisha yako. Ukifaulu kupata baraka za Mungu juu ya maisha yako, umefaulu kufanyikisha kila kitu unachokitaka ufanyikiwe. Naomba leo nijikite kwanza kwenye baraka kabla ya neema. Kwanza nabarikiwa na Pastor Neema, ametufundisha vizuri leo. Mpigie Yesu makofi kwa ajili yake. Kwa hiyo baraka ni nini? Baraka ni nini? Na hii ndio unatakiwa uitambue na uifahamu, alafu uanze kuitafuta kwa gharama zote. Tafuta baraka kwa namna yoyote ile. Baraka ni nguvu za Mungu zinazofanyikisha kila kitu ukitendacho hapa chini ya dunia ama hapa chini ya jua. Baraka ni nguvu za Mungu zinazomfanya mtu ama zinazomfanyikisha mtu katika kila kitu akitendacho hapa chini ya jua. Na utanielewa vizuri, si tu kumfanyikisha. Baraka ni sababu ya kukalisha mafanikio ambayo umeweza kuipata, kuitafuta na kuipata hapa chini ya jua. Kama leo hii Ulichowahi kukipata, ulichowahi kuwa nacho, ulichowahi kukifanya na ukakipata na bado kinastawi kwa afya ile ile, kwa ubora ule ule, chanzo chake hicho kitu umekipata chini ya baraka za Mungu juu ya maisha yako. Kama kuna vitu ambavyo ulivipata outside, nje ya baraka kabla haijatangulia, kuna namna vitu vile vikapotea, visiendelee kuimarika, au vikachakaa, vikaharibika, visinawili, visistawi kama vitu vile ambavyo ama vitu ambavyo utavipata baraka ya Mungu ikiwa tayari iko ndani ya maisha yako. Kwa hiyo baraka ni sababu kubwa ya kukalisha vitu ambavyo tunafanyikiwa kuvitafuta na kuvipata ili viendelee kuwa na afya bora, viendelee kuwa na uzima na uhai. Hila baraka ndo sababu ya kufanya vile vitu viendelee kustawi na kuwa vizuri. Kwa hiyo mtu anachotakiwa akitafute kwenye maisha yake kabla ya ndoa, kabla ya kazi, kabla ya biashara, kabla ya chochote kile anachotaka akipate, unatakiwa uanze kwanza kupambana uipate baraka kwanza kabla ya vile vitu unavyohitaji uvipate. Ijapokuwa mambo haya yanajificha sana kwenye maisha ya watu wengi. Watu huwaza kutafuta hela, watu huwaza kutafuta ndoa, watu huwaza kutafuta biashara, lakini hawazi kuitafuta baraka kwanza, ambayo ndiyo sababu ya biashara yake istawi, ambayo ndio sababu ya nguvu ya vitu vyote viweze kuendelea. Watu wa Mungu, iko hivi: baraka ni sababu ya ile nyota iliyomo ndani yako, ya kile kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yako kiweze kufanya kazi na kilete matunda. Chanzo chake ni ile baraka ya Mungu ikiwa ipo ndani yako, ni sababu ya ile nyota yako ifanye kazi vizuri na ilete matokeo mazuri. Kuna watu hapa mlioko hapa, kuna nyota nzuri sana iliyomo ndani yako, nyota ya utajiri. Hata kama ukuenda shule, hata kama ukusoma, lakini kuna nyota ya kufanyikiwa imo ndani yako. Kuna nyota ya uwezesho, ya ukuu uko ndani yako. Sasa ile nyota ikikaa ndani yako ikakosa neema na baraka, ni sababu ya wewe kuonekana kawaida, ijapokuwa wewe si mtu wa kawaida. Nisikilize kwa makini sana. Ile nyota, kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani ya maisha yako, ambayo ni sababu ya kukupeleka mataifa ya mbali, ni sababu ya kukufanyikisha, ni sababu ya kukuinua, ni sababu ya kuketi na wakuu karibu. Kitu hicho ili kifanye vyema, kistawi vizuri, kinahitaji kizungukwe na neema na baraka ya Mungu, ili kile kitu kianze kukuheshimisha, kianze kukuletea matunda, hata kama wewe ni mtu wa kawaida, hata kama haujaendaga shule kabisa. Kuna watu ambao wako lazi wafanyikiwe hata kama hawajasoma. Sasa ukikosa ile baraka na neema ya Mungu juu ya maisha yako, inafanya ile nyota yako Isifanye kwa kiwango kile ambacho Mungu alichokiweka ndani ya maisha yako. Niko nafundisha watu. Am I teaching here? Unaweza ukafanya kwa sehemu tu, unaweza ukatenda kwa sehemu tu, lakini hautendi kwa kile kiwango cha uwezo iliyomo ndani yako. Sababu kubwa ni nini? Kimekosa baraka na neema ya kukiactivate, ya kukiinua ili kiweze kukuletea matunda makubwa, kiweze kukufanyia mambo makubwa, hata kama umezaliwa kijijini, hata kama umezaliwa na wazazi wa kawaida, hata kama maisha yako ni ya kawaida, lakini ile baraka na neema ikija juu yako, ule uwezesho, ile nyota yako inaanza kubadilisha maisha yako. Watu wa Mungu, nitabarikiwa ukinisikiliza vizuri. Usione kwamba wewe unashughulika sana na maisha mpaka unasahau kuitafuta baraka. Usijaribu kuanza vitu kabla haujawa na uhakika. Je, baraka ipo kwako? Iko hivi. Nitakufundisha na utanielewa vizuri. Na ukishanielewa utafanyikiwa. Naomba utulivu uwepo wa watoto na watu kutoka. Roho wa Mungu anataka afundishe watu. Na hata leo nitatabiria watu sio kwa vurugu. Nataka Mungu aseme na maisha ya watu. Si kwa vurugu kabisa, nataka Roho Mtakatifu atasema na maisha ya watu. Kuna watu maisha yao ni mazuri kindani. Inside they have a good life. Ndani yao wana mafanikio, lakini juu yao baraka haipo. Juu yao ile neema haipo. Anaanza kuishi maisha ya kawaida wakati ndani ana uwezo mkubwa. Usione ajabu leo nitakuwa nafundisha hata na kuinua watu na kutabiri juu yao, kwa sababu hii ninaisikia ndani ya watu. Kuna mtu si wa kawaida, lakini ni baraka ya Mungu na neema ya Mungu aliikosa miaka mingi, ndio maana leo ni wa kawaida. Kuna mtu ni wa kawaida kielimu, ni wa kawaida kimuonekano, lakini baraka na neema ya Mungu aliipata mapema, imemtofautisha na alienda vyuo, imemtofautisha na waliosoma kwa kiwango kikubwa. Laiti ningelikosa baraka na neema, nyota ambayo Mungu aliiweka ndani yangu, vitu ambavyo Mungu aliviweka ndani yangu, nisingeweza kuvifaulisha, na kama ningeifaulisha visingedumu. Kwa nini? Baraka ya Mungu na neema ya Mungu haikuwepo pale. Usitoke nyumbani kwenu, sikia nikwambie, baraka hauikuti njiani. Baraka imewekwa mahali kwa watu wa aina fulani. You never found blessing on the way. Hautakutana na baraka njiani. Kama haukuenda nayo, hautakutana nayo njiani. Tafuta mahali, na ndaifundisha mahali na watu ambao ni sababu ya ile baraka na neema ya Mungu iwe juu yako. Aina tatu ya watu ama aina tatu ya mahali ambapo you have to find blessing, unaweza ukaipata baraka. Aina tatu ama sehemu tatu ama aina ya watu, mahali ambako ukitafuta hii baraka, ukitaka baraka, unatakiwa uanze kuipata kwa nani, uipate wapi ili uweze kubadilisha maisha yako. Namba moja, baraka wa kwanza, namba moja, tunahitaji baraka ya kwanza ambayo tunaita baraka ya Mungu. Mungu Akubariki. How is God is blessing you? Mungu anakubarikije? Unahitajije baraka za Mungu? Utawezaje kupata baraka za Mungu? Kuna maeneo matatu ama aina tatu ya watu ambao ndio ambao unatakiwa ujue ili zile baraka zilizomo ndani ya watu uweze kuzipata. Nimesema Mungu, wa pili nabii wa Bwana, kuhani, mtumishi wa Mungu. Kuhani, I mean mtumishi wa Mungu. Namba tatu, wazazi waliokuzaa. I want to teach today. Namba tatu, wazazi waliokuzaa. Ukiongelea Mungu, Mungu ana mahali pake. Ukiongelea nabii ana eneo lake. Ukiongelea mzazi ana sehemu yake. Hii itaambatanisha na vitu viwili, vitu viwili, vitu viwili. Baraka huwa inaambatanisha na vitu viwili. Baraka inahusiana na mbingu, baraka inahusiana na nchi, ardhi. Ukiongelea baraka inahusiana na mbingu, inahusiana na nchi, ardhi. Mbingu ziachilie baraka. Ardhi unaishi iwe ardhi ya baraka. Kwa hiyo unaweza kupata baraka ndani ya Mungu na itokae mbinguni na kwenye ardhi uliopo. Ukikosa baraka unakuwa umefeli kimaisha. Ukikosa baraka unakuwa unafeli kusonga mbele na ulivyovifanya viweze kuimarika. Unawezaje kuipata baraka ya Mungu? Baraka ya Mungu unaipataje? Nitakupa maandiko, nataka nifundishe. Baraka ya Mungu unaipataje? Namba moja, unaweza ukaja kanisani lakini usiipate baraka ya Mungu. Na wengi wanahudhuria ibada ili waombewe. Maombi, kuombewa si kupata baraka. Kuomba si baraka. Na hii ndio vyema kila muumini aelewe baraka inapatikana kwa njia gani. Kuhudhuria ibada is not blessing. Kuomba si kubarikiwa, si baraka. Kuna namna you have to found that blessing. Njia namba moja ya kuipata baraka ya Mungu, lazima umpokee Kristo. Lazima umpe Yesu maisha yako. You have to born again. Kama unaendaga kanisani kwa walokole, kwa wale ambao wanasema naenda kuombewa, hutaenda kuombewa, utaombewa utapona, lakini zile baraka za kuimarisha afya yako iendelee haitakuwa na wewe kama namba moja uliombewa tu, bado unawaza dini yako, haujakubali kumpokea Yesu. That is, kuna asilimia ya wengi uombewa lakini baraka zimo ndani. Baadaye usema hivi, nimeenda pale nimeombewa, lakini nimeanza kuona, lakini baadaye naona ni vile vile tu. Issue ni nini? Uliombewa kweli, lakini ile baraka ya Mungu haikuenda pamoja na wewe. Unahitaji kwanza ile baraka ya Mungu iwe ndani yako. Namba moja, ili kuwa na ile baraka ya Mungu, lazima Yesu Kristo afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Waliompokea Yesu wampigie Yesu makofi. Aliyokoka ashangilie tena, aseme amen. Ile baraka ya Kristo ikiwa ndani yako, ukampa Yesu Kristo maisha yako, hiyo ni namba moja. Kuna baraka zimeungamanishwa ndani ya Kristo. Waefeso ile sura, Waefeso, tasoma haraka haraka hapa pastor. Ile sura ya kwanza na ule mstari wa pili. Neema na iwe kwetu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu, kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Baraka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa tatu. Hatukuze Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni ndani yake Kristo. Ndani yake Kristo. Unapookoka kwanza, ukimpa Yesu Kristo maisha yako, ile baraka ya Kristo inaanza kukaa ndani yako, inaanza kukuchochea. Ile nyota, ule kilichomo ndani kianze kuleta mabadiliko. Eliudi yuko wapi? Kijana huyu alitoka nyumbani Kigoma. Simama. Alikuja Mwanza kutafuta maisha. That is a big issue. Don't move some place to go to another place. Usiende sehemu, usitoke sehemu moja ukaenda sehemu nyingine kwa kuhisi lile eneo limekukataa, ukaona ya kwamba uende mahali pengine kutafuta maisha. Ni kweli, lakini lazima ujue kwamba umetoka, umeenda na baraka. Baraka imo ndani yako. Hatutokagi mahali kwenda mahali pengine kama hatuna uhakika na zile baraka za kimungu ndani. Alitoka, alifanya kazi ya machinga kawaida hapa Mwanza, na aliendelea kufanya machinga kwa muda mrefu, na alikaa muda mrefu anafanya machinga, lakini alikuwa anapata ya kula, lakini maisha yake yalikuwa asieleweka, ijapokuwa anafanya kazi, ijapokuwa anafanya biashara, ijapokuwa iko ndani ana mtaji wake, lakini maisha ya hali yake haikuwa hali ya kueleweka. Ni sisi wote, ijapokuwa tulikuwa na mitaji yetu, tulikuwa na shughuli zetu, lakini maisha yetu yalikuwa hayaeleweki. Kile kilichokuwa ndani yetu kilikuwa kifanyi kazi, kilikuwa hakijaanza kuonekana. Kwa nini? Kilikosa neema, kilikosa baraka. Tulipambana kwa hali ya kawaida. Alipokuja kwa neema ya Mungu, akaja kanisani, akaokoka. Alivyookoka, baraka ya Mungu, baraka iliyomo ndani ya Kristo ikaambatana na yeye. Akuishia kuokoka, akajiambatanisha na madhabahu, akasimama na mtu wa Mungu. Neema ya nabii, baraka ya nabii ikawa na yeye. Sikiliza, nataka niongee kitu kidogo tu hapo, nisikilize kwa makini. Sema amen. Jinsi alivyokuwa mwanzoni hajaipata ile baraka, ule uwezesho ya nyota yake iliyokuwemo ndani haikuwa anafanya kazi ipasavyo, ilikuwa haionekani, alikuwa anapuuziwa, alikuwa anadharauliwa, alionekana kawaida. Baraka za Mungu zilipokuja ndani yake na neema ya Mungu, ile nyota yake ikaanza kufanya kazi. Baraka zikabadilisha hali yake. Hata kama hajaenda shule, hata kama ametoka kijijini, baraka ile itaactivate ile nyota yake. Anaweza akajenga, anaweza akanunua gari, anaweza akafanyikiwa. Kwa sababu gani? Baraka ya Mungu iko juu yake. Baraka na neema ikiingia kwako, haikaguagi CV ya elimu. Naona nafundisha watu hawanielewi bwana. Naona unielewi. Ananielewa, nipungie mkono aseme amen. Haikagui CV ya elimu, CV ya kabila, CV alikozaliwa kijiji gani ama ametoka wapi. Baraka na neema inatibua ile uwezo, ile nyota ya mafanikio iliyomo ndani yako. Haleluya. Sema amen. Na ndo ambayo ikambadilisha, ikampa muonekano upya, ikamfanya kwa mtu mwingine. Na hatimaye leo hii huyu ni mtu mwingine, sio yule ambaye kwa bado hajaokoka. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, Usikubali uonekane kawaida. Baraka na neema Mungu liko kwako inaweza kukufanya ujenge, inaweza kukufanya utajirike, inaweza kukufanya umiliki gari kabisa. Maana ile baraka imetibua ile nyota yako iliyomo ndani. Na tumpigie Yesu makofi. Nenda ukae. Nisikilizeni watu wa Mungu. Tunahitaji baraka ya Mungu. Namba moja, okoka. Usije kanisani tu. Bado wewe unasema mimi naenda pale kuombewa, lakini mimi I'm still be Roman. Mimi bado ni nani? No. Unahitaji baraka kwanza. Na ndio maana kuta watu wengi hawaendelee na kufanyikiwa kwa sababu ile baraka haipo ndani yao. Namba mbili, ili kupokea baraka za kimungu ndani ya maisha yako. Ili kupokea baraka za kimungu, ukimaliza kumpokea Yesu, namba mbili, lazima uifanye kazi ya Mungu kwa bidii. Sio tu kuifanya kazi ya Mungu, uifanye kazi ya Mungu kwa bidii. Hii baraka haiendagi kwa kila mtu. Baraka inaenda kwa watu wenye kanuni. Hata sisi wachungaji, unaweza kumtumikia Mungu, lakini baraka za Mungu zisiwe juu yako. Na unamtumikia Mungu, na ndio maana utofauti kati ya watumishi na watumishi, it depend that grace, ile baraka na ile neema. The way unavyomtumikia Mungu kwa bidii ni sababu ya baraka za Mungu zije juu ya maisha yako. Kama wewe ni mwimbaji, unaimba kikawaida, si sababu za baraka za Mungu zije kwako. Tunaangalia bidii. Mfano, mwanangu Ernest anamtumikia Mungu kwa njia ya kupiga kinanda. Hili maisha yake yafanyikiwa na yaendelee, si kwa kupiga kinanda. Anahitaji awe na bidii kwa ajili ya upigaji wake wa kinanda. Akikipiga kikubariki wewe mama, kinibariki mimi, kikubariki wewe, kikufurahisha wewe, kikufurahisha wewe, moyo wako ukafurahi juu yake. Ina maana Mungu mwenyewe anakuwa anambariki, maana kazi yake anaifanya kwa bidii. Kwa hiyo baraka ikiwa ndani yake itamfanyikisha hata kama ni wa aina gani. Na ndio maana anza kuangalia namna ya kuzipokea baraka za Mungu. Usije kanisani kwa sababu unahudhuria, kesho kesho kutwa unaanza kulomba bwana sifanyikiwe. Baraka ile ipo ndani yako ama imo ndani yako? Hii ndio vyanzo. Kama umeokoka una baraka iliyoambatanishwa ndani ya Kristo. Namba mbili, kama wewe unamtumikia Mungu kwa njia yoyote, bidii ipo. Biblia inasema hivi, amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Kinyume cha baraka ni laana. Anayemtumikia Mungu kiuzembe na kiulegevu, kuna laana ipo ndani yake. Ina maana unaweza kawa ni mtumishi, lakini kuna uzembe ndani yako, kuliko baraka iwe juu yako, laana inakuwa iko juu yako. Nisikilize, usiangalie, nisikilize, hii itakusaidia. Tafuta ile baraka. Na ndio maana ukiwa mshirika wa kanisa, usiingie kanisani kuingia na kutoka. Angalia unachokifanya ambacho ni sababu ya kukufanya Mungu akubariki. Si kusali ndio baraka. Sijui kanisa inanielewa? Haleluya. Kila aliyezaliwa na Mungu ni mtumishi wa Mungu. Lazima huwe na sehemu ya jukumu unaifanya kama kazi ya Mungu, iwe sababu ya baraka ya Mungu. Maana baraka ya Mungu ndio sababu ya Mungu kufanyikisha. Sasa lazima uangalie, mimi ni mshirika ambaye ninahudhuria kanisani. Je, nina jukumu gani ninalolifanya kanisani ili Mungu anibariki? Mungu akubariki kwa sababu unakuja kusali. Sasa tukisema Tukiangalia kuanzia hapo mpaka huko, wanani wanayo baraka za Mungu? Utaona asilimia chache ya washirika ndio wana zile baraka. Sasa how can you be blessed? Utafanyikiwaje kikazi? Utafanyikiwaje kibiashara? Utafanyikiwaje kindoa? Utafanyikiwaje kwa namna, kwa chochote ukifanyacho, wakati kazi ya Mungu hauifanyi, baraka ya Mungu haipo ndani yako? Unaweza ukahisi kwamba napomtumikia Mungu ninachelewa kufanyikiwa, napomtumikia Mungu nachelewa kusimama. Mimi wakati nimeokoka nikiwa bado kijana tu, na nilikuwa na shughuli zangu, nikaziacha zote, nikaanza kumtumikia Mungu kwa nguvu zote. Sijakwambia uache kama bila maelekezo ya Mungu. Nilitafuta baraka ya Mungu, nilitafuta baraka ya nabii wangu, kuhani wangu, ziwe sababu za kunifanyikisha. Na nilisema sitakubali kuokoka niwe mshirika wa kawaida wa kuingia na kutoka. No, I have to work. Lazima niwe na ninachokifanya kanisani. Ukiwa unachokifanya kanisani ndicho kinachokubariki, sio unakuja kusali wamesha kupangia viti na unafika unakaa, halafu baada ya kukaa tunaomba, hauna maombi ya kuweza kuomba wewe ya kuifanya mbingu ifunguke, Mungu akushushie baraka. Hauna wewe, utapiga miayo tu. Ni kipi unachokifanya kwenye nyumba ya Mungu ambacho kinakutambulisha Mungu akushushie baraka zake? Na unapokifanya unakifanya kwa bidii gani? Nilienda Kenya kuhubiri sehemu moja inaitwa Webuye. Nikashangaa Jumamosi wamama wanapaki magari, wanavaa vitenge, wanaingia kanisani kudeki kanisa. Wana magari yao, wanapaki magari. Mimi ni mgeni na sinaangalia. Unakuta mama mnene kabisa kama Mama Winnie wewe. Amevaa kitenge, anadeki madhabahu. Kuna mama wanagombania yeye adeki madhabahu. Are you taking serious? Unachukulia kawaida? Oh my God. Hebu fungua Torati kabla sijaendelea. Watoto wa kanisa, baba anaga cha kukupa kama kupi baraka. Chochote unachokihitaji kwa Mungu wako, hitaji baraka. Unachokihitaji kwa babako ni baraka. Hata nikikupa pesa hazitadumu. Nikikuombea, hii ndio mimi nashangaa kanisa sasa hivi unakuta mtu anakuja anatamani tu niombee baba, niombee. Na mimi nawaombea sana, tena nina moyo wa kuwaombea. Mimi nawaombeaga mpaka nalia. Lakini kesho maombi yangu ni kama natupa maombi bure miguuni mwa nguruwe. Hauna kitu kinachokalisha mambo yako. Kanisani wewe ni nani? Wewe ni nani kanisani? What are you doing there at the church? Unafanya nini kanisani? Sikiliza. Usifurahie hicho unachokifanya leo ambacho hakina msingi wa baraka wa Mungu. Kitatoweka. Kitatoweka, kitapotea, kitaharibika na utashangaa. Kitaibiwa, utashangaa. Hii mimi nimeona. Mimi nilikuwa na ofisi tatu kabla sijaokoka. Lakini ofisi kwa zinanitesa mpaka nashangaa. Tatu, nafikiri ni nne. Forever Assistant manager, duka la mitumba, hair dressing, hair cutting. Vitu vinne vinanitesa. Sioni chochote. Nini nilikuwa navyo lakini baraka haikuwa pale. Havikunifanya niweze kununua hata nini, havikunifanya nijenge, havikunifanya nifanye chochote. Ilikuwa ni kula tu. Lakini nilipookoka na baraka za Mungu ndani yangu, kitu kidogo tumefaulisha kuijenga hii kanisa, sio hela, ni neema na baraka. Hapa hatuna washirika wenye uwezo wa hela sana ambao wanaweza kaijenga hii kanisa. Hapa Hatuna mdhamini Marekani. Hapa hatuna mdhamini popote. Ni baraka za Mungu ambazo Mungu ametuwekea, na ni neema ya Mungu imetupa eneo hili, imetujengesha jengo hili. Hili ni la kwetu, hatukodi hapa. Hapa ni kwetu. Jiulize how much money we have, tuna hela gani? But baraka inafanya kazi. Kujenga haikuwagi hela. Na ndo mtu yeyote aliyelaaniwa na mamoja, ishara ya laana ni kutokumiliki ardhi. Mungu popote pale laana ya Mungu akilaani mtu, anamwambia hautakuwa na makao duniani. Alipomlaani Kaini, alimnyima makao. Alipomfukuza Adamu kwenye bustani ya Eden, akumpa eneo, alimwambia toka. Na Adamu alitoka kwao bila baraka, hakufanyikiwaga. You need blessing. Ukiona unapambana kujenga vinashindikana, kuna laana iko pale. Unahitaji baraka. Hey, mnaona mnavyolalaga ambao mnanikoseshaga amani. Na mwingine anasema hii hainihusu hii. Mimi tungesema kutabiri hapa na kuomba ningeanza. Hebu niangalie ambaye ananielewa na unipungie mkono. That we need baraka. Baraka ni sababu ya kukufungulia milango. Sikiliza, hebu tusome maandiko kwanza. Hebu tusome maandiko. Soma maandiko. Mungu wangu, muda umekimbia. Itakuwa inabidi tusio tunaomba sijui, sio tusio tunafanya ama praise, mnatuchelewesha sana. Itabidi tusio tunafanya mapraise ili tufundishe kwanza neno na tuombee watu. Hii mambo ya mapraise itakuwa naishia mwisho. Praise kuanzia wiki ijayo wao wanapanda saa 3:40. Wamalize saa 3, saa 4 na robo au na nusu. Sawa, watakachelewa watu watajijua. Saa 4 na nusu. Natakiwa nifundishe watu waelewe maisha ya Mungu. Biblia inasema hivi. Tuanze Torati. Torati ile sura 11. Fungua Torati. Torati ile sura ya 11. Umefungua?
Torati 11
Anzia mstari, tungeanzia mstari wa kuanzia wa kwanza inaongea vizuri sana. Lakini anzia 26.
26. Angalieni na wawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana.
Na laana. Ndio Mungu.
Baraka ni hapo mtakaposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu ni waagizayo leo, na laana ni hapo msiposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu ni mkigeuka katika njia ni waagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msiyoijua.
Ndio. Sikiliza. Kwa kuandama miungu mingine usiyejua. Mungu ameweka kanuni ya Mungu, maana anajua siri ya mtu kufanyikiwa na kuinuka. Nafundisha leo, sitaki kuhubiri, nitahubiri baadaye. Nisikilize kanisa, naomba mtu asilale na mtu ajitie nguvu leo anielewe. Kama utachelewa, nataka leo mtu Mungu nisaidie watu wangu anielewe.
Amen.
Unaona Mungu alivyo? Hatua ya mwanadamu, kulia kwake kuna baraka, kushoto kwake kuna laana. Choose baraka na laana. Angalieni hivi leo nimewekeeni baraka na laana.
Na
Maana anajua kufanyikiwa kwa huyu mtu ni baraka iwe mbele yake, kutokufanyikiwa kwa huyu mtu ni laana iwe mbele yake.
yes.
Akasema mkiendea miungu. Nini maana tafsiri miungu? Miungu sio sanamu. Miungu ni kitu chochote unachokipa nafasi ya mbele badala ya Mungu, huyo ni miungu yako.
Sema mtu wa Mungu.
Hivi kuna mtu ananielewa? Tafsiri ya miungu, kipi unakisamini, kipi unakipa kipaumbele zaidi ya Mungu? Hicho kitu ndio Mungu wako, ndio miungu yako. Kwa hiyo anayeleta baraka ni Mungu ukimtanguliza mbele. Anayeleta laana ni miungu yako, kazi yako mbele, biashara yako mbele, mke wako mbele, mme wako mbele, ndoa yako mbele, ugali mbele, chakula mbele, muda wa kulala mbele.
Unachokitanguliza mbele badala ya Mungu mbele kinakupa laana. Ukitanguliza Mungu mbele kinakupa baraka. Kwa hiyo mbele Mungu ameweka baraka, mbele Mungu ameweka laana. Akasema angalieni vile nimeweka baraka na laana, kipi kinakutangulia? Je, kabla yoyote yule Mungu ndio wa kwanza? Uko tayari kuacha biashara uende kwa Mungu? Angalia Waislamu ndugu zangu, saa 7 muda wa kuswali, hata kama ni mteja subiri, wait there, anaenda kuswali, utarudi na utamsubiria. Kipi unakiweka mbele? Ni Mungu au ni kazi? Ni Mungu au ni biashara? Na hiyo biashara unaifanya haitaweza kuibadilisha maisha yako kama baraka ya Mungu haiko ndani. Hiyo kazi unaifanya haitaweza kuleta mabadiliko na heshima kama Mungu haiko pale. Baraka iwe pale. Mimi nimefanya biashara, mimi nimejiunga na Forever Living, mimi nimeingia, nilikuwa na maono nifungue duka la mitumba, kila aina ya nguo ya mtumba iwepo pale. Nilifungua barber shop, nilifungua ya dressing, ikabaki kuwapa wakina Mifyuri na wakina Benita na Tosia. No blessing there. Nilipoingia kwa Mungu, baraka za Mungu zinanifanya tu niishi. Kwa nini? Baraka ni sababu ya kukuneemisha maisha yako yaendelee. Hivi kwa nini Mungu asikufungulie macho? Kwa nini kanisa wanapofuka macho? Kwa nini watu wa Mungu hamuoni? Nafundisha watu wamepiga miayo. Ilikuwa ikifika muda wangu wa zamu, muda wangu wa zamu wa maombi, muda wangu wa zamu ya maombi, hata kama nina shughuli za aina gani nitaziacha, na kama sina nauli nitatembea kwa mguu niwahi mapema nifike kwenye muda wangu wa maombi. Ukiwa unaishughulikia kazi ya Mungu, kama una bidii, laana itakufuata. Ndio maana mnashangaa watu wengine, mbona mimi naimba lakini mbona sifanyikiwi? Mbona mimi naimba mbona siolewi? Mbona sifanyi, mbona siendelee? Nini na nini? Unaimba kwa bidii, unapiga vyombo kwa bidii. Mbona mimi pale ni kiongozi? Una bidii we kiongozi. Mungu anafunga laana, maisha yanaharibika. Sasa okay, siku hizi wachungaji wanafanyikiwaga tu wenyewe. Yeye anaendelea kufanyikiwa na nawili, sisi tunapiga shida. Mchungaji ana baraka, ana bidii na Mungu. Wewe mshirika pia ukiwa na bidii, kuna mafanikio yatakuja kwako. You need blessing. Inua mikono miwili juu. Nimesema inua mikono miwili juu. Sema nakataa laana.
Nakataa laana.
Sauti sema naikataa laana juu ya maisha yangu.
Naikataa laana Juu ya maisha yangu.
Sema tena nakataa laana juu ya maisha yangu.
Nakataa laana Juu ya maisha yangu.
Laana ya kutokujenga, laana kutokufanyikiwa, laana kutokuolewa.
Laana kutokujenga, laana kutokufanikiwa, kutokuolewa.
Sema naikataa.
Naikataa.
Sema tena naikataa.
Naikataa.
Inua mikono, fumba macho. Sema nakataa laana.
Nakataa laana.
Laana kutokuendelea, laana kutokujenga.
Laana kutokuendelea, laana kutokujenga.
Sema naikataa.
Ninaikataa.
Ninakataa laana.
Nakataa laana.
Naikataa laana isiwe juu yangu kwa damu ya Yesu.
Naikataa laana isiwe juu yangu kwa damu ya Yesu.
Mwambie mwenzio, kati ya baraka na laana unataka nini? Hebu naomba nifungulie. Unaona hii ndio namba moja. Ukiwa kanisani lazima tumika. What are you doing about the church? Unafanya nini? Kwa nini uwe boss? No rich here. You must work. Njoo pange viti. Njoo uoshe nyumba ya Mungu. Fagia kanisa. Hapa kuna majani ukulima. Tafuta baraka, found place. Kwa nini hautaki baraka? Mungu amekupa eneo. Look place there. Baraka. Ukiona vitu vimekaa vibaya, njoo ulime. Angalia, panga hata maua. Huo unachokifanya kanisani ili upate baraka ya Mungu. Namba 2, ili upate baraka ya Mungu. Namba 2, sikiza kwa makini sana. Namba 2, hakikisha. Niko naongea na watu. Sasa mgeukie mwenzio mwambie hapa kanisani unafanyaga nini?
Hana anachokifanya. Hana. Nasubiria nabii aniombee, nasubiria nabii aniombee, nasubiria nabii aniombee. Afu nikisema na mimi nimechoka, na mimi nimezaliwa jamani, mtoto wa yatima wa watu, hamnioneagi huruma. Nikisema nimechoka ataanza na nuna haji kesho. Na mimi nachoka. Nikimaliza hapa nimeshakuombea kwa kulia, nimelia, nimekuombea. Lakini najua nimekuombea, baadaye tena utataka unione. Nachoka. You need place. Kagua baraka, tafuta baraka. Uone unachokifanya. What are you doing? Unafanya nini kanisani? Hata kama unakuja leo. Tena watu wa leo, mimi nilikuwa nikifika kanisa lolote mara ya kwanza, ninaangalia mapungufu yako wapi. Naanza kutime baraka, naangalia mapungufu yako wapi. Je, wanamheshimu mchungaji wao? Je, baba yao anakosa nini? Je, kuna nini? Naangalia target, nitoke na baraka. Unapokuja kanisani, namba 2, namba 3, ili kupokea baraka za Mungu lazima jihusishe. Toa sadaka, toa zaka. Toa sadaka, toa zaka. Hivi unajua kuna mtu mpaka kuanzia Januari hajawahi kutoa sadaka? Hivi unajua mtu kuanzia mwezi umeisha hajawahi kutoa fungu la 10? Halafu anahitaji baraka ya Mungu. Okay, wangapi wanataka maombi? Leo wamekataa, leo hawainui mikono. Leo hawainui mikono Mungu wangu. Wangapi wanataka niombe? 1, 2, 3. Unataka nikuombe? Simama. Nataka nikuombe. Inua mikono juu. Wewe nataka nimuombe, hataki baraka. Shida ya kwako wewe, kinachokusumbua, Mungu anatakiwa aitengeneze your memory. This is, nasema akili. Unajua kuna atmosphere ya nyota iko kwako ya mafanikio, lakini akili yako ni akili ya kuishia njiani. Nataka nabii, naongea na mtu lakini bado nafundisha. Lete mic hiyo hapa. Ndugu, shida kwako, utapambana sana kimaisha, lakini baraka zikitaka kuja, mafanikio yakitaka kuja, unakimbia. Yaani huyu anaweza hata ukampa kazi hapa akafanya kazi, wakati wa kutaka kumbariki, kumfanyikisha, kutainuka cha kuinuka, anaondoka. Na aangalii kwamba nitulie nifanyeje, ataenda. Akili haifanyi kazi vizuri. Ushakafanya shughuli nyingi sana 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 tena sana, alafu ukifika wakati wa kufanyikiwa, nimesema natabiri kitaratibu, tulieni leo, sitaki tufanye fujo, nataka Mungu aongee na watu, watoto hawa umbali.
Sana sana tena sana sana kabisa mchungaji.
Tabiri zaidi mchungaji.
Ushafanya kazi sana nyingi mno, kweli kweli kabisa,
Mchungaji.
Fichua zaidi.
lakini unafanyikiwa
Ana bado sijafanikiwa.
bado hujafanyikiwa.
Yeah.
Kuna mtu unasikia anaitwa Daniel, unamfahamu Daniel?
Fahamu.
Shaka.
Fichua mtu Mungu nabii.
Nimesema sitaki.
Prophesy.
Nimesema sitaki. Nimesema sitaki. Nataka niongee na maisha ya huyu. Akili ya huyu na shida. Your memory, akili yako na shida. Daniel ndani yako. Kaka, my God. Huyu ni mtu ambaye hata kama huyu kaka yake anaweza kumsaidia, kwa sababu ya akili yake kutokuvumilia baraka, atatoroka, ataondoka. Huyo kaka yako aliwahi kukusaidia?
Kakaangu.
Ndio, uliwahi kufanya nini na yeye kaka yako?
Nilishawahi kufanya naye kazi mjini hapo.
Ushawahi kufanya kazi mjini?
Libet.
Ribet.
Yeah.
Ikawaje? Ndio, bado uko pale? Bado unafanya kazi hapo? Kwa nini? Uliacha?
Yeah.
Uliacha?
Niliacha.
Alikuachisha ama uliacha?
Niliamua kuacha tu mwenyewe mchungaji kwa sababu ya maneno ya hapa na pale.
Akili yako wewe. Si ola huyu mtu. Ola huyu mtu. Ola huyu mtu. Ona huyu mtu.
Anataka afanyikiwe kweli, unaona huyu mtu. Uliamua kuacha kwa maneno pale na pale, maneno yakakuachisha. Ushaka mwacha mke wako juu ya maneno
Hapana.
kwa sababu ni mke. Huyu jamaa amesetiwa kwenye shida ya akili. Yaani akili haifikiri kuchukua maamuzi. Akikurupuka na kurupuka. Watu wa hivyo lazima wapate maumivu ya kichwa. You're going to be crazy. Utachanganyikiwa. Nakwambia unaweza ukachanganyikiwa, maana utajuta maisha, akili yako ifanye kazi vizuri. Uona mizimu ya kwenu, kuna mizimu inakufunga. Ushawahi kuota ndoto mara unakimbizwa na watu, unakimbizwa na mnyama, unasema umeotaga ndoto?
Ndoto hizo.
Unaziotaga hizo?
Nishawahi kuota.
Ushakuota. Uona mzimu wewe. Huyu ana mzimu wa babu yake huyu ndio inamfunga. Nani anaitwa Mashauri? Mashauri ni nani?
Ni babu yangu.
Nimesema. Nimesema leo kimya kimya. Kimya kimya. Upo leo. Kimya kimya. Mgeukie mwenzio mwambie nataka kati ya kuombea na baraka nataka nini? Huyu anataka aombe, sasa tutamwombea tumwache asibarikiwe. Sasa ni maombi.
Nitasimama kwa ajili ya kutafuta baraka.
Na wewe unataka maombi. Wewe Mashauri ni babu yako. Ni babu yako. Mbona unaona umevaa macheni?
Babu ya
Huyo Mashauri alikuwa ni nani?
Macheni.
Naona kama umevaa nini ndio hizi ni shanga shanga. Shanga hizi. Shanga za uganga, za uchawi. Wewe utakuwa mganga wewe. Mashauri ni alikuwa anafanya nini?
Babu yangu alikuwa ni mganga wa kienyeji.
Yeah?
Sinasema ndio kweli.
Acha nifundishe. Acha nifundishe bwana. Acha nifundishe. Wewe pita huku Mashauri. Mashauri njoo huku. Mashauri mganga huyu. Hebu mle ndani mwangu kuna kiatu fulani hivi sikivaagi, natakiwa nimpe kiatu kwanza. Kuna kiatu fulani hivi kiangalia.
Amen, amen.
Unaongea ukweli, Mashauri ni mganga.
Alikuwa mganga, siongopei, ni ukweli kabisa mbele za Mwenyezi Mungu.
Yesu tawala. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Kikubwa sana. Yesu tawala. Ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Yesu tawala. Ni kikubwa, toka hapa ndugu. Pole kama ni kikubwa pole, lakini umependeza, umebadilika, ile roho ya kiganga imeanza kutoka. Nitayainua macho yangu nitazame milima.
Same milima, msaada wangu utatoka wapi?
Out! Kila akili kwa damu ya Yesu.
Msaada wangu ni katika wewe, hujaacha nipotee chini ya msalaba wako.
Chomoka in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Chomoka katika akili hii. Chomoka katika ufahamu. Chomoka katika nafsi yake.
Nitainua macho yangu
Chomoka katika ufahamu wake. Chomoka Achia akili yake. Fire in the mighty name of Jesus.
Milima, msaada wangu utatoka wapi?
Yes. Moto. Fire. Kila kamba iliyofunga nafsi, nafsi iliyokamatwa, nafsi iliyotekwa, nafsi iliyofungwa, nafsi iliyotekwa, chomoka.
Msaada wangu ni katika asiye pote chini ya msalaba wako.
Funguka in the mighty name of Jesus. Chia fahamu huu, chia akili yake, chia maisha yake, chia moyo, funguka Jesus.
Hata litapita kama yale yalivyopita chini ya msalaba wako.
Kila kamba zilizokufunga, kamba za kichawi, kamba za uganga, kamba za mizimu, kamba vyakula ambavyo umelishwa kwenye ndoto, ule uchawi ulialishwa ndotoni, na achilia moto, moto, tumbo liwake moto, tumbo liwake moto, fire, chomoka kila hirizi, chomoka cha maisha haya, yeyuka, funguka kwa damu ya Yesu.
Msaada pita kama yale yalivyopita chini ya msalaba wako. Msaada hata kama yale yalivyopitia msalaba
Pori na mandereboshakapa shekendereboshapa, kila hatua zake kwa damu ya Yesu. Akili iliyoibiwa, akili iliyofungwa, akili iliyotekwa, naifungua,
litapita kama yale yalivyopita chini ya msalaba.
naifungua, naifungua, funguka Jesus.
Kuna msaada
Pori ndi mandereboshakapa.
litapita kama yale yalivyopitia msalaba
Maisha ya kutangatanga, maisha ya kutokutulia sehemu moja, maisha ya kuwa kule na kule. Kuanzia leo naibadilisha maisha yako na kuvua ile nafsi uliyevalishwa, na kuvua ile nafsi uliyevalishwa, nafsi ya uganga, nafsi ya uganga, nafsi ya uganga, funguka Jesus.
pita kama msalaba hata hili
Manderebo shakapa sheteremeshata. Kuanzia leo kila minyororo iliyofunga maisha yako naifungua leo.
hata hili litapita kama yale yalivyopita chini
Mungu akusimamie, Mungu akusaidie. Be free in the mighty name of Jesus.
msalaba wako.
Bwana Mungu akamfanya mwanadamu kwa mavumbi ya nchi, akampulizia pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi iliyo hai.
Hata hili litapita kama yale yalivyopita chini ya msalaba wako.
In the mighty name of Jesus. Sogea mbele hapo kwenye madhabahu, gusa hiyo madhabahu, piga magoti, msihi Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie. Inua mikono yako juu, sema kwa damu ya Yesu, nakataa kutembelea laana. Sema nakataa kutembelea laana. Sema nakataa kutembelea laana kwa damu ya Yesu. Sema laana iliyofunga uzao wangu, ewe tumbo langu, funguka, toka kwenye laana, toka kwenye laana, toka kwenye laana. Niletee mama hapa, aliyevaa huyu hapo. Niletee mama, niombe tumbo lake na uzao tumbo lake. We need blessing. Tunahitaji baraka ya Mungu. Mama, uzao wako umelaaniwa, uzao wako umefungwa, uzao wako umeharibiwa. Uzao tumbo lako itakuwa ni uzao, hautatulia sehemu moja, hautakaa sehemu moja, itakuwa ni uzao usiendelea, uzao usiyeleta baraka yeyote nyumbani. Kila utakachokifanya kitakufa, kwa sababu adui amekamata mikono yako. Adui hataki uwe na maisha imara. Adui anataka uwe na maisha hata kama umefaulu kujenga chochote ulichokifanya ama ulichonacho hapa chini ya ardhi, adui hataki kilete matunda. Adui hataki Kizae matunda. Naona zaidi, naona watoto tofauti, alafu namuona mwanaume kama mzaliwa wa kwanza. Alafu kitu ambacho nachokiona kwako,
Mwanaume ni mzaliwa wa pili.
mwanaume ni mzaliwa wa pili, wa kwanza ni wa kike.
Ndiyo. Ni wa kike, ndiyo.
Kwa upande wa nani?
Kwa upande wangu mimi.
Kwa upande wa mama. Baba alizaa na mwanamke mmoja. Baba yako alizaa na mwanamke mmoja.
Baba yangu mzazi? Hapana, alizaa na wanawake kama
Na wanawake kama wangapi ngapi?
Wanne.
Huyu naona herufi ya Jose. Nani anaitwa Jose?
Josephat ni kaka yetu, mtoto wa mama mkubwa. Wa kwanza kwetu, ndio mzaliwa wa kwanza kwa mama.
Tapita chini ya msalaba wako kuna msaada.
Jina tumaini ta Jesus. Jamani, sikia unabii wa kiajabu. Jose ni kaka yako.
Ndiyo.
Mzaliwa wa kwanza.
Mzaliwa wa kwanza.
Mzaliwa wa kwanza.
Kwa tumbo la mama.
Aliniambia mzaliwa wa kwanza ni mwanamke. Mzaliwa wa
Yani kwa uzao wangu mimi.
Mimi siongelee uzao wako.
First born.
Mimi naongelea wewe.
Aha, mimi mzaliwa wa kwanza ni wa kike.
Naongelea kwa upande wa mama ndio wa kiume. Ndio huyu Jose.
Ndio Josephat. Kwangu mimi wa kwanza naitwa Lea.
Mimi bado niko na wewe. Mama, unajua shida iko kwako. Naona matambiko sehemu zote.
Ndio. Ndio.
Matambiko kwa upande wa baba, matambiko kwa upande wa mama. Na hii ndio imeshuka, imefunga na uzao wa tumbo lako.
Ndio. Ndio.
Watoto wako unaishi nao?
Mmoja ndio niko naye.
Wengine?
Wawili wako Dar es Salaam. Mwingine yuko Sumbe anafanya kazi, mwingine yuko Geita. Mmoja ni mfamasia yuko hapa nyumbani.
Wako vizuri?
Kiroho.
Hata kiuchumi.
Kiuchumi kwa kweli wako hoi.
Wako hoi.
Ndio.
Ila wamesoma.
Ila wamesoma.
Lakini wako hoi.
Wako hoi.
Baraka zimekosekana kuanzia kwenye uzao wako.
Ndio.
Tumbo lako lilifungwa mapema na uzao wa tumbo lako lilifungwa. Na hii ni asili ya ndani, ni kuanzia asili ya ndani, asili ya upande wa mama yako na asili ya upande wa baba yako. Imekuja na asili yako wewe mpaka na uzao wako, wako hoi kiuchumi.
Ndio.
Mama, niko sahihi?
Uko sahihi.
Chini ya msalaba.
Mama, nasikitika kuambia haya maneno.
Ndio.
Utafanya kila kitu lakini hakitaimarisha maisha yako.
Ni kweli. Maana na plani miradi mingi, nafanya kidogo inakufa.
Yes.
Naitwaga nabii nani? Sasa watu waweza kaelewa hivi vitu. Wakesi hivi hii neema inakuaga? Hii neema ipo. Mama, hii neema ipo. Niijie na kwako. Hii neema ipo. Inua mikono juu. Hii neema mama ipo. Ila sifa ya kwanza, nashukuru Mungu na busara. Nabii anataka ongea. Sasa hivi si nilikuwa nafundisha. Aise. Kwa kweli ibada hizi. Jamani, tunachotaka tufanye, tumemtabiria ule jamaa. Nani? Wewe mganga, nani? Mashauri. Simama. Mashauri simama. Mashauri. Watu tunatafuta 22,500 ifike pale. Msaidieni huyu tupate 22,500 ifike pale, mashauri yafunguliwe. Bila hivyo maisha yake huyu ni ya si ya kutulia. Unajua wewe hauwezi ukajenga. Mungu nisamehe kuongea.
Ni kweli kabisa.
Kweli huyu ana laana ya kutokujenga, kutokumiliki, yani kutokutulia, yani atulie sehemu. Huyu korazi anaweza akapanga chumba, akakaa na mwanamke hapo.
Yuko razi akapanga nyumba, alafu akaacha mwanamke akaondoka, naenda kutafuta maisha. Huyu ni saizi ya mifyuri. Oya, niangalie. Ushakatembea tembea sana kutafuta.
Mchungaji, nimetembea sana sana, nimehangaika sana. Yaani nimehangaika.
Huyu kukaa sehemu moja ndio issue. Ina maana ardhi imemkataa. Ardhi kifungo chake ni ardhi, na hii ni laana ya na ndio hii mama kwako na wewe. Ardhi imekufunga. Ardhi na kukataa kumiliki. Mungu alimwambia Adamu, utailima ardhi lakini haitakuzalia matunda. Michongoma na miiba itakuotea. Ndio ipo kwa mama huyu. Ardhi inakataa usile baraka zake, hata kama utazitafuta kwenye ardhi. Yaani wewe kudhulumiwa ni kawaida.
Ni kweli.
Mapenzi yako
Naongea ukweli kabisa. Huyu mama ardhi imemkataa. Kila anachokitafuta kwenye ardhi, ardhi haikubali akimiliki, haikubali akionea matunda. Hata kama akijenga nyumba, labda usipangishe. Ukipangisha haupewi hata hela kodi wewe. Mimi nawaambia ni ukweli. Maana ardhi inakataa asile matunda ya ardhi. Hii ni laana ya ardhi. Kwenu walitambika, kwenu walichinja, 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 walitambikia. Unanisikia?
Nakusikia.
Kwa hiyo ile damu ambayo walichinja kwenu imefunga wewe na uzao wako. Kwa hiyo unachokifanya kwenye ardhi inakataa usile matunda yake. Kwa hiyo mtu kumdhulumu kuondoka na mali yake ni rahisi, hata kama akifanya biashara haiwezi kaendelea, hautafanya chochote juu ya maisha yako. Nachotakiwa, Mungu aliyekuleta hapa ni Mungu aliye mwaminifu.
Amina.
Watu wa Mungu, mpigie Yesu makofi kwa ajili ya hii neema. Huyu mama leo anashuhudia kwamba ni kweli hayo mambo yamekataa.
kweli
Atakuja hapa anashuhudia tena, mchungaji, naanza kuona matunda yangu ya ardhi.
kweli umeba
Laana ni mbaya. Ikikana laana ya ardhi, utafanya kila uwezacho, utakipata, lakini matunda yake hauyali. That's why we need bless. Tunahitaji baraka. Huyu mama anachokihitaji. Mama, umejenga?
Nimejenga.
Umejenga nyumba kubwa tu.
Ninayo nyumba ya kuishi na vyumba 6 vya wapangaji. Na nina vyumba 6 vya wapangaji hapo nyumbani.
Subiri, una nyumba sita ya wapangaji. Nahitaji chumba kimoja unipe ni apange mtu.
Afu sawa, bado nimeinua fremu kama 6, 2 zimekamilika. Na nyingine toka nijenge 2019 haijapata mpangaji.
Tuende taratibu. Nataka si anajenga hiyo haijapata mpangaji. Hiyo ambayo ina wapangaji hapa vipi wanakulipa vizuri?
Ndiyo. Yaani kwa kusuasua mpaka imefikia kwamba kila mpangaji alipe kwa mwezi moja moja. Maana mtu alikuwa akifikisha mkataba anapitiliza, halipi.
Alipi. Na ni mali yake lakini alipi. Chanzo nini? Ardhi inakataa sile matunda. Mama, naitwa Nabii Morris. Mimi ni kijana wako.
Amina.
Mimi ni mwanao.
Amina.
Damu inaenenda kwenye ardhi ambayo inakukataa wewe na uzao wako.
Ndiyo.
Hii ni damu tatu.
Ndiyo.
Damu ya kwanza kuna kuku zilichinjwa, alafu kuna mbuzi ilichinjwa,
Ndiyo. Amina.
alafu kuna kondoo ilichinjwa. Hizi ndio zimefunga ardhi ya kwako isiweze. Kuna damu inalia kwenye ardhi.
Sawa sawa. Kuna mbuzi na kondoo ambao walikufa kwa siku moja.
Yes, yes. Nimesema tunabidi kimya kimya. Hivi jamani, msije mkaniita mimi mchawi. Asiyesema amen nani? Ona mnanishangaa. Hebu niangalie. Huyu mama hivi
Kwa sababu ni mwezi wa ngapi tu hapa?
huyu
Mwezi wa pili au wa tatu mwanzoni.
Huwa najitahidi kwa katika utafutaji. Nilinunua mbuzi wawili na kondoo wawili. Siku moja mzee yuko saiti, anaenda kuangalia ili awape maji, akakuta kondoo amejisokota na kamba, anakaribia kufa, akambeba akammalizia. Kurudi akakuta na mbuzi naye tayari.
Mshaona chanzo? Ardhi inanena. Sasa tufanyeje hapa? Mama, tunataka utuletee ardhi ya kila nyumba uliyoijenga.
Amen.
Tufanye hivi Jumapili tuone wangapi wanatamani wajenge. Unataka mjenge? Jumapili tunafanya kwanza ukombozi wa tumbo, uzao wa tumbo lako. Alafu ile nyingine ndio uzao wa ardhi. Mama, Mungu amekuleta hapa, ni damu inanena.
Ndiyo.
Hebu tuinue mikono kwa kusema damu ya Yesu.
Amen. Damu ya Yesu.
Sema damu ya Yesu inayonena mema kuliko damu ya Abeli. Sema tena damu ya Yesu inayonena mema kuliko damu ya Abeli. Kuanzia leo inene mema juu ya mama huyu. Sema inene mema juu ya maisha ya mama huyu. Sema damu ya Yesu. Wanangu, acheni uchovu, tumwombee mama huyu na atakuja kutoa ushuhuda hapa. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu inayonena mema, inene mema kwenye ardhi yake, inene mema kwenye shughuli zake, inene mema kwenye nyumba yake. Sema damu ya Yesu inene mema kwenye nyumba ya mama huyo. Sema damu ya Yesu inene mema kwa damu ya Yesu. Naomba Mwalimu Flora mshike huyo mama mikono. Neema ya kula mali ya nchi, mikono miwili uishike. Tuna maombi tunataka tumwombee mama. Alafu na kuomba Apostle Veronica, shika tumbo la huyu mama. Uzao wa tumbo lake lazima lianze kuinuka kiuchumi. Akija hapa siku nyingine ashuhudie Mungu anayeishi. Na watu wa Mungu, ndivyo Mungu anavyofungua maisha ya watu hapa. Kanisa, tunaomba hii. Shika tumbo lake mama. Mungu amekupa uzao mwingi. Shika tumbo. Ukiweza kumkumbatia mkumbatie. Alafu mwalimu shika mikono yake. Kanisa, tufume macho. Tuombe juu ya mama huyu. Kwa nini azeeke bila kuona mema? Ametafuta, amefaulu kujenga, lakini ardhi inakataa matunda. Sema kuanzia leo tunaikomboa, tunaikomboa, tunakomboa ardhi ya mama huyu, tunakomboa uzao wa tumbo wa mama huyu, unene mema kuanzia leo, uanze kuzaa matunda. Ardhi ya kiilima ina maana kitafuta kwenye ardhi aone matunda, ale mema ya nchi, ale mema ya nchi. Kuanzia leo kwa damu ya Yesu, anza kutamka huyu mama ale mema ya nchi. Tamka, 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 ale mema ya nchi. Tamka, tamka, omba, tamka, tamka mama ale mema ya nchi. Tamka, tamka ale mema ya nchi. Tamka mama ale mema ya nchi. Tamka, Mungu amsaidie ale mema ya nchi. Tamka ale mema ya nchi. Tamka porina mashapa. Tamka ale mema ya nchi. Tamka kwa damu ya Yesu. Tamka mama ale mema ya nchi. Omba, omba, tamka, tamka, ardhi mkubali. Tamka, ardhi mkubali. Omba, pray, tamka, tamka. Oh, shane manderebo. Tamka, ombea mama. Fungua tumbo lake, fungua mikono yake, fungua mikono yake, fungua ardhi yake. Ombea mama huyu kanisa, ombea mama huyu, ombea mama huyu, ombea mama aje ashuhudie. Na wewe hii neema itaenda na wewe. Mama akifunguliwa, Mungu anaweza kufungua. Mama akikufunguliwa, Mungu anaweza kufungua maisha yako. Ombea mama huyu, tamka, ombea, pray, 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 pray. Okorina mama nderebo shapa. Wenderebo shanda mama rabo.
Porina mama shapa. Acha uzembe, acha uzembe. Wewe acha kulala. Hii baraka itaendelea na wewe pia. Na wewe utatoka nayo. Hii baraka itaenda na wewe. Ombea uzao wake, ombea uzao wake, ombea tumbo lake, ombea maisha yake, ombea afya yake. Pray for it. Oh, Jehovah, pray. Mungu amrejeshe. Ndio nguvu natembea. Mama nisogelee. Mama njoo kwangu, naona nguvu tayari. Njoo huko. Mimi niko huko, naiona nguvu. Mama njoo, mama njoo, mama njoo, mama njoo. Mungu, naona uwezo wa Mungu umeshuka hapa. Watu wa Mungu, ombea mama, Mungu anamfungua. Naiona neema, naona neema, naona neema. Irapo. Shanderebo shikapa, ina mama shapa, ekerebo shapa, enderebo shapa, ina mama shapa, ekerebo shapa. Uzao, neema inatembea, baraka inashuka, uwezo wa Mungu unashuka. Mama anakombolewa na uzao wake, mama anakombolewa na mali yake, mama anakombolewa na mifugo yake, mama anakombolewa. Ndio, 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 neema ya Bwana, ndio. Pray. Yes.
Rika.
Oh, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Oh, oh, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Hey! Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Hey! Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Twende, hey! Mama uko huru. Hakuna kama wewe. If you Lord can set you free. Hakuna kama wewe. You be free. Yeah. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hey! Mama, Mungu amekurizia. Hakuna kama wewe.
Bwana umetenda. Asante mfalme wa falme.
Ai.
Maana hakuna Mungu kama wewe, hayupo kufananishwa na wewe Bwana chini ya mbingu hii.
Ai. Shanderoro. This is divine.
Baba, utukuzwe na uhimidiwe, utukuzwe jina lako na liinuliwe jina lako Jehova, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
This is divine network. Hii ni mtandao kutoka mbinguni.
Baba, ninakutukuza, ninasema ni asante.
Kaka, mbona unashika mkono kichwani kaka? Kaka, kuna kitu Mungu anakusemesha. Huyu kaka anahisi hadi kulia. There's something God is going to you. Kaka, kuna kitu Mungu anakusemesha. Ninaona neema ya uprofeti kwako. Naona neema ya utumishi ndani yako.
Amen.
Kabisa, nisogelee hapa. Nisogelee hapa. Nisogelee hapa. Napokuwa naongea hivi, unasikia vitu vinatembea tembea moyoni. Unasikia moyo unarukaruka.
Ndio.
Hii ni ishara ya Mungu amekuweka kumtumikia.
Ndio.
Mungu amekuita kuifanya kazi yake. Mungu amekuita utumike, au hujasimama kwenye njia yako.
Ndio. Ndio.
Kuna vitu unavifanya ambavyo sivyo. Naona neema ya unabii ndani yako. You are a prophet. I told you true, you are a prophet. Sikia, you are a prophet.
Amen.
Kwa nini unafanya mambo ambayo sio njia yako? Kwa nini Mungu ananiambia nikwambie haya? I don't know why. Wewe ni mtu wa Mungu.
Amen.
Wewe ni mtumishi.
Amen.
Umemwacha Mungu. Umeokoka kabisa.
Ndio. Ndio.
Ushawahi kugusa kumtumikia Mungu?
Yeah, shawahi kuguswa.
Kweli.
Ndio.
Unatamani utumishi?
Na utamani ndio.
Kabisa.
Ndio.
Kabisa.
Yeah.
Unatamani umtumikie Mungu?
Yeah.
Ushawahi kutumika labda, ushawahi kuwa kiongozi mahali popote?
Yeah, shawahi kudumu kwenye bendi kwenye kanisa langu la mama kabisa ambayo nimezaliwa.
Uliwahi kuwa wewe?
Yeah, shawahi kudumu kwenye bendi mbalimbali, shawahi kurekodi.
Wewe ni mwimbaji?
Yeah.
Mpaka sasa unaimba?
No, baada ya mambo kuingiliana ndo maisha yani
Hivi maisha ni nini? Hivi ina maana utumishi soma hivi mimi siishi.
unaishi.
Mimi siishi. I'm not smart. Eh? I'm not smart mama. I'm smart. Kwa hiyo kutumika na maana sio maisha. Kwa hiyo maisha ukaona uachane na utumishi. Ukaanza kutafuta maisha, ukatafuta nini? Ukaenda wapi na wapi?
Baada ya kutoka huko niliingia Mwanza rasmi.
Eh?
Nikaanza kutumika kama mhudumu wa kawaida kanisani, lakini sio kwenye huduma ya uimbaji.
Ukaachana na hivyo.
Yeah.
Kwa sababu ya ubizi wa maisha. Wewe ni mtu wa Bukoba?
Yeah. Karagwe huko.
Karagwe.
Yeah.
Kwa sababu ya ubizi wa maisha. Ukatafuta maisha. Ulikuwa unatafuta nini? Ulikuwa unatafuta aje? Maisha ulitafutaje? Ili uvae ama uishi. Wewe mtumikie Mungu. Unajua kuimba?
Yeah, najua kuimba.
Kabisa.
Yeah.
Hivi tunamtumisha hapa jamani. Uko tayari kusimama na mimi?
Yeah, I can.
Sure.
Yeah.
Au unapenda kanisa mama yako? Nani Roman? Maana makanisa mama ni madini.
Hapana.
Nani?
Mkristo mlokole.
Mlokole kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo uko tayari kuwa na mimi?
Mpaka mama ni mchungaji sasa hivi tunavyoongea.
Huyu mtu huyu. Mbona huyu kijana huyu? Kwa hiyo maisha ndio kaachana na mambo ya utumishi. Wewe, nataka hebu leteni fimbo ofisini. Unajua hivi na maana uchungaji, watu wanafikiria uchungaji sio maisha, ni umaskini eti. Mama yako ni mchungaji?
Yeah.
Sure.
Na yeye alikuwa mfanyabiashara kama mimi, lakini na yeye alipata wito, Roho wa Mungu alimuita, alikuwa anamshuhudia mara nyingi sana anakataa. Lakini mwisho wa siku ilibidi asurrender.
Ona ana asili ndani.
Akaanza akaenda chuo, akahitimu mafunzo yake, Akapewa kanisa mpaka sasa hivi.
Ni nature. Sasa wewe hautaki kuona chuo, chuo ni mimi.
Amen.
Kumbe wana utumishi. Do you know someone is calling Davis, Davis, David, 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 David?
I know him.
You know him?
Yeah.
Unamjua David?
Yeah.
Ni nani?
Ni rafiki wa mdogo wangu ambaye yuko hapa kanisani.
Ndio huyo, wewe kipara. Ni wewe? Una na huzuni. Unajua umemtouch. Huyu David ni rafiki ya mdogo wako. Hebu njoo. My God. David yuko wapi?
David sasa yuko chuo.
Yuko chuo.
Yeah.
David ameokoka.
David ameokoka na alikuwa mwimbaji kanisani.
Unajua tutafanya bendi hapo? Hao ni watumishi hao. David aliokoka alikuwa mwimbaji. David aliokoka alikuwa mwimbaji. Na wewe pia?
Mzuri.
Wewe ni mcheza drums. Mungu wangu, God bless them. David ni rafiki yako.
Yeah, rafiki yangu afu pia nimesoma naye.
Alafu umesoma naye. Naye ni mtumishi, anaimba.
Anaimba.
David ni rafiki yako mdogo wake, anaimba. Babake na mamake na David wako hai?
Ndio wako hai.
Babake anafanya kazi gani?
Babake sijui, hata mamake sijui, kwa sababu yeye ni mtu wa Shinyanga, ila nimesoma naye kule nyumbani.
Kuna asili ya utumishi kwao David. Mimi nyote hapa ni wanangu, Mungu ameniletea. Piga kwanza, pigia si makofi ya nguvu. John, toka hapa. Nenda kaa kwenye drums. Kaa kwenye drums. Mpe mic.
Emmanuel.
Shika kibodi, shika chochote unachokiweza. Mpe huyu mic. Sasa nafunga ibada. Neema ya Bwana. Tutaendelea wiki ijayo, muda umeenda. Mama, nikuache tu. Naomba shika sadaka ya kinabii. Shika sadaka ya kinabii, hii neema isipotee. Hebu peleka sadaka ya kinabii madhabahuni. Chochote. Naomba utuimbie wimbo. Daddy, piga drums. Shika sadaka kwa kinabii, lete madhabahuni. Huyu ndugu alisema mfungoni kwa 22,000. Wakikataa kukutolea watakuwa ni wachoyo. Mimi nitakutolea. Nimeshakupa viatu. Mpe tafuteni 22,500. Mleteni huyu ndugu afunguliwe. Mama, chukua sadaka kinabii, peleka. Saidieni huyu. Kimbia na sadaka. Wakikataa kutolea, mimi nitakutolea. Nataka nikufungue na uwe salama. Huku mkiwa mnatuandalia, tuimbie wimbo mzuri. Kimbia na sadaka kinabii, lete hapa.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Mungu wa baraka ni Yesu.
Anasumbukia maisha yangu, anasumbukia maisha yako. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Mungu wa baraka ni Yesu.
Hallelujah. Amen, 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 amen.
Amen. Naomba tuwabariki kuwasimika hapa. Watafanya zoezi wiki hii na Jumapili tutakuwa nao. Peleka sadaka kinabii hapa. Naomba tuinue mikono hapa. Au kuanzia leo wa uzao wa divine. Tunaotoa kanisa mama ni divine sasa. Sema kwa damu ya Yesu. Tunawasimika watu hao kwenye madhabahu hii.
Wawe mbegu ya baraka, mbegu inayozaa matunda, mbegu takatifu, na iwe na mizizi kwenye ardhi hii ya madhabahu hii. Ardhi wakubali, wafanye vyema, wasimame imara kwenye madhabahu hii kwa jina la Yesu. Sema amen. Sawa. Nyinyi msikae kule nyuma tena, kaeni kule. Kaeni, kae ile kochi ya kule. Kaeni kochi ya kule. Sasa wewe unahitaji ukombolewe. Wasipokukomboa utabaki hapa mpaka Jumapili. Kama tu Stella Nguye amtaki huyu afunguliwe kwa 25,500, mwalimu atabaki mpaka Jumapili, na maana hatuna upendo ndani ya Bwana. Naomba tushike sadaka ya agano, tupite mbele. Mimi nitamwacha hapa. Kama mtamuonea huruma akombolewe, mtamchangia 22,500 afunguliwe. Shika agano lako, kila aliahidi agano kwa ajili ya redio, pita mbele na agano. Wai haraka, tumeenda, muda umetuacha sana.
Yesu ali Mungu wa baraka, ni Yesu.
Ni Yesu.
Ushaelewa hivyo? Naima hivyo. Ndio ambao wametoa